Wa Tanzania. Rais huyu yupo kwenye mapambano. Hivi ninavyoongea, tunaendelea kupokea misaada ya dawa, misaada ya vifaa tiba ambayo inakuja kwa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kurescue ugonjwa huu wa corona. Na pahala ambapo pana wagonjwa wengi, vifaa vinakwenda kwa wingi, mahala ambapo pana wagonjwa wachache, vifaa vinakwenda kwa uchache. Nani anayeleta fedha hizi? Je, tutoke mahali tutangaze kila kitu? Haiwezekani. Kwa mimi naombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana watu wanaofanya kazi akiwepo yeye mwenyewe pia. Sisi bosi wetu hapa ni waziri wetu Jafo. Jafo waziri, mabosi wetu wengine ni waziri mkuu, mabosi wetu wengine mama yetu makamu wa rais pamoja na rais mwenyewe. Hawa wote wanaingia kwenye renki ya mabosi wetu ambao sisi tunatekeleza kazi. Hivi leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje aanze kusaini mafaili ya wanambeya, is it fair? Haiwezekani. Lakini huyu ndugu yangu anaposema rais atoke front kwa ajili ya kupambana na vita, yeye alitoka kwenye vita ipi ya kupambana kwa Watanzania na hii corona? Lakini jambo jingine, swala hili la corona lisichukuliwe kisiasa, ndugu zangu waandishi wa habari. Sasa hivi tuko kwenye muda mgumu sana wa taifa letu. Tukichukulia kisiasa kwamba tunahitaji sisi kama Chadema, sisi kama sijui nani, tunahitaji utabibu, tunahitaji sayansi katika kwenda kutibu magonjwa kama haya. Mimi jana nilitegemea huyu kiongozi mkubwa kabisa wa chama hicho angeitisha press conference ya kusema sisi kama Chadema tumetoa shilingi bilioni 2 ili zisaidie kununua vifaa tiba katika hospitali. Lakini wanakuja na maneno matupu, maneno ya marumbano, maneno ya kuonesha kama vile kutafuta huruma, kuisaka siasa nyepesi. Hatuwezi hata kidogo. Na amekwenda mbali zaidi, anasema hakuna mtu atakayekufa hapa, lazima tutafanya jambo lolote. Nikasema haya, niwaite waandishi wa habari niwaambieni kwamba maneno kama haya sitegemei hata kidogo yatazingatiwa, yatafuatwa na mtu yoyote katika mkoa wetu wa Mbeya. Hawa watu leo hii tunapambana. Waandishi wa habari mko mbele, nimewaita leo, mmekuja. Nikiwaita kwenye ziara mnakuja. Hamjawahi kusema hata siku moja kwamba mnaogopa virusi vya korona. Lakini je, wabunge wetu wako wapi? Baadhi yao wa vyama vyao walivyowateua, walivyowachagua katika vita hii dhidi ya korona. Mbona wengine wameingia vyumbani? Wanafanya nini vyumbani? Watoke kwa wapiga kura wao, waseme kwamba wamekuja kwa ajili ya masuala mazima ya kuhakikisha korona inafutika katika taifa letu la Tanzania. Lakini vile vile ndugu yangu huyu ameendelea kusema, anasema ni ujinga kwa taifa lolote kutafakari kuwa ina uwezo mkubwa wa kuvishinda vita hii. Ndugu zanguni, Tanzania haijahodhi mchakato huu dhidi ya ugonjwa wa korona. Inashirikiana na mataifa kadhaa. Tunapokea misaada kutoka China, tunapokea misaada kutoka mahali pengine. Lakini rais alichokitahadharisha ni kwamba sio kila msaada unalenga kuikuza ama kupoteza magonjwa haya ya korona. Hii mtu huyu amekwenda mbali zaidi akasema serikali hii itapata anguko la kisiasa. Mtu mwenye akili timamu nitarajia aseme serikali itapata anguko la kiuchumi. Unaona kabisa statement hapa kama hii statement ambayo ni fallacy kabisa, inasema serikali itapata anguko la kisiasa. Maana ni kwamba ikitakapoanguka kisiasa ili iwe nini? Sasa hivi tunakazana ili uchumi wetu uweze kuwa imara pamoja na maradhi na magonjwa haya.